Kwa hiyo maisha ni zaidi tu ya kuwepo duniani, kwa sababu hata miti ipo. Maisha ni zaidi ya kupumua, kwa sababu hata wanyama wanapumua. Maisha ni zaidi tu ya kusafiri, kwa sababu hata ndege wanasafiri. Maisha ni zaidi ya kuzaa watoto, kwa sababu hata wanyama wanazaa. Maisha ni kuhakikisha unafanya kile ambacho Mungu alitaka ufanye. Leo nataka niseme kwamba maisha ni zaidi ya kula, maisha ni zaidi ya kunywa, maisha ni zaidi ya kuzaa watoto, maisha ni zaidi ya kujenga, maisha ni zaidi ya kuvaa nguo, maisha ni zaidi ya kusafiri kwenda Ulaya, maisha ni zaidi ya kusoma, maisha ni zaidi ya kulima, maisha ni zaidi ya kufanya biashara, maisha ni zaidi ya kupumua. Wako watu wanapumua lakini bado wanatafuta maisha. Wako watu wamevaa nguo nzuri lakini bado wanatafuta maisha. Wako watu wamesoma sana lakini bado wanatafuta maisha. Wako watu wamejenga lakini bado wanatafuta maisha, kwa sababu maisha sio kupumua, maisha sio kuvaa, maisha sio kusoma, maisha sio kujenga. Wako watu wamejenga na bado wanatafuta maisha. Maisha sio kuwa na watoto. Wako watu wana watoto na bado wanatafuta maisha. Sasa maisha ni nini? Swali hilo, maisha ni nini? Maisha ni kukaa kwenye ramani ya yeye aliyekuumba alitaka ufanye nini? Aliyekuumba alitaka ukae wapi? Yaani kile kitendo cha kufanya lile jambo ambalo yeye aliyekuumba alitaka ufanye, hayo ndo maisha. Siongelei maisha kwa tafsiri ya kwamba kuwepo tu duniani kupumua na kuendelea na shughuli, hayo sio maisha. Maisha naongelea kwa tafsiri ya ile ladha na utoshelevu wa moyo na kuridhika kwa moyo, na yani ile hali ya kujisikia vizuri kwamba kwa hapa sasa inatosha, yani kwa hapa sijisikii deni, yani kwa hapa sasa sioni, yani naona kabisa, yani kweli sijuti kuwepo duniani, sijuti kuja duniani. Hiyo ndo maisha. Lakini matajiri wengi bado, yani pamoja na kwamba wana kila kitu, lakini bado anaona kama kuna kitu kimekosekana. Hii ni kwa sababu imekosekana yale maisha ya kufanya vile ambavyo muumbaji Mungu alitaka wafanye. Sasa maisha kabisa, kutoshelezwa kwa moyo kunakuja pale ambapo utafanya vile ambavyo Mungu alitaka ufanye, utanena vile ambavyo Mungu alitaka unene, utatenda vile ambavyo Mungu alitaka utende. Tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2, anasema kwamba basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Anajaribu kuongelea kwamba hapa kulikuwa na watu wanamtafuta Mungu siku zote, wanafunga na kuomba, wanakusanyika, wanafanya ibada, lakini Roho Mtakatifu akawashukia akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ambayo nimewaitia. Manake kwamba kumbe Mungu anapokuwa anatuumba kuna kazi katuumbia tuifanye hiyo, kuna kazi katuumba kwa ajili ya hiyo. Mungu hajatuumba ili tuzae watoto tu. Mungu hajatuumba ili tujenge nyumba tu. Mungu hajatuumba ili tuvae nguo tu. Mungu hajatuumba ili tule na kunywa tu. Mungu hajatuumba ili tusome. Mungu hajatuumba ili tuwe tunasafiri kwenda China kujumua mizigo na kurudi. Mungu hajatuumba ili tuwepo tu. Mungu katuumba kwa kazi aliyotuumbia. Kazi hiyo ni ipi? Jitahidi sana kuishi kwako duniani, ujue kazi iliyokufanya Mungu akuumbe. Mungu ametuumba tuje tuokoe, yaani kuishi maisha ya kuokoa wengine walio katika giza, walio katika dhambi. Hilo ndilo kusudi ambalo Mungu ametuumba tulifanye hilo. Kwa hiyo kama umeokoka, jitahidi pia maisha yako ya kuishi duniani na wokovu wako wote, pambana sana kulijua kusudi kwa nini Mungu amekuumba na kwa nini Mungu amekuokoa. Kwa hiyo maisha ni zaidi ya kula na kunywa, maisha ni zaidi ya kuvaa na kupendeza, maisha ni zaidi ya kujenga nyumba, maisha ni zaidi ya kuwa na watoto, Maisha ni zaidi ya kuwepo tu duniani. Maisha ni kuishi kwenye kusudi. Ukitaka uone ladha ya maisha, basi tembea kwenye kusudi. Ukiangalia wakina Paulo walipojua kusudi la kwamba Mungu sisi ametuokoa ili nasi tukaokoe watu wa mataifa, walipoligundua hilo kusudi, basi usiku na mchana wakina Paulo alishinda wanasafiri, wanahubiri Injili, wanaokoa watu. Pale ndipo Paulo kwa kulifanya hilo kusudi, Paulo anasema kwa ajili ya uzuri usiokuwa na kiasi nimehesabu mambo yote kuwa hasara, tena nayaona kuwa kama mavi. Yaani kwa kule kusimama kwa Paulo kwenye kusudi la Mungu alilomuumbia na kumuokolea hilo kusudi, ndo lilimfanya Paulo ajisikie raha. Hata kama Paulo alikuwa hana watoto, hata kama Paulo alikuwa hana nyumba, hata kama Paulo wakati mwingine alivaa nguo moja kipindi kirefu, lakini alikuwa na raha kuliko anaobadilisha nguo kila saa. Paulo alikuwa na raha kwa sababu alisimama kwenye kusudi. Kwa hiyo Paulo alipolijua lile kusudi la Mungu kumuita, alisimama kwenye hilo kusudi mpaka leo tunamnena Paulo kwa uzito. Kwa hiyo maisha ni kusimama kwenye kusudi la yeye aliyekuumba. Alitaka usimame wapi? Alitaka ukae wapi? Saa ngapi uwe wapi? Muda gani uwe wapi? Utende nini kwa muda gani na kwa wakati gani na kwa mwaka gani uwe umekamilisha vitu gani katika ufalme wa Mungu? Hilo ndilo kusudi la Mungu aliyekuumbia. Kwa hiyo maisha ni zaidi tu ya kuwepo duniani, kwa sababu hata miti ipo. Maisha ni zaidi ya kupumua, kwa sababu hata wanyama wanapumua. Maisha ni zaidi tu ya kusafiri, kwa sababu hata ndege wanasafiri. Maisha ni zaidi ya kuzaa watoto, kwa sababu hata wanyama wanazaa. Maisha ni kuhakikisha unafanya kile ambacho Mungu alitaka ufanye. Hapo ndipo utakuwa na raha, utafurahia maisha mengine ya kupumua, kula. Utafurahia kula, utaona ni maisha kwa sababu umetimiza kusudi la Mungu. Utafurahia kuzaa, utaona kuzaa ni maisha kwa sababu umetimiza kusudi la Mungu. Utafurahia kujenga nyumba kuwa ni maisha kwa sababu utakuwa umetimiza kusudi la Mungu. Lakini kama hujatimiza kusudi la Mungu, hata ujenge nyumba utakuwa unajiona bado una kiu, bado una njaa, kwa sababu maisha ni kukaa kwenye kusudi la Mungu aliyekuleta duniani, aliyekuokoa. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.